Haiwezekani. Huna dhamana ya mkutano mkuu, huna dhamana ya kiongozi yote. Wewe unakwenda kumuondoa mtu aliyechaguliwa kwa kura 80% ya mkutano mkuu. Inawezekana wapi? Kama unadhani nakosa, kanishtaki kule kwa wale walionichagua, bwana mlinichagulia au mmeletea mtu afai, kafanya moja mbili tatu. Lakini mnakaa kwenye kigenge, mnakaa mnatengeneza mambo yenu kwa sababu ya interest zenu, kwamba mwenyekiti wa kamati ya fedha ni makamu wa rais, kwa hiyo aondoke, nitaingia mimi pale. Sio rahisi hivyo, haiwezi kuwa rahisi hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, naweza kuambia kwamba whatever atakachokuwa wamekiamua, kama alivyosema mwanasheria, bado ni hukumu ambayo haina msingi ya haki, haina msingi ya kisheria, kwa sababu hakuna hukumu inayotolewa bila kuwa na ushahidi, bila kuwa na mashahidi. Sasa mashahidi wa kina nani? Waliopia kwenye kesi kina nani? Kama kesi yenyewe ya msingi haikuzungumzwa, wakili amekwenda, kesi ya msingi haikuzungumzwa, wameishia kubishania kwenye kanuni, wakatoka pale, basi tutatoa hukumu. Basi kama kesi ya msingi haikuzungumzwa, hoja zenu hazikuzungumzwa, mnazizungumziaje? Yaani kwa hiyo mmekaa mkatengeneza chaji, alafu mkatengeneza na hukumu. Kwa hiyo mkasome hukumu. Ndicho walichofanya. Na ndio maana hawakutaka kwenda kwenye argument kwa sababu hukumu walikuwa wameshaiandika. Sasa mngeenda kwenye argument ingebidi uandike zile argument zenu, proceedings ungeziandika. Lakini leo ukitaka kupata proceedings za ile shauri hutazipata kwa sababu kesi haikuzungumzwa, ila hukumu ilikuwa iko tayari. Sasa ndugu zangu, niseme tu kwamba haya ndio ambayo ninasema, lakini kama waandishi wa habari mna nafasi kubwa tu, mkaenda BRELA mtapata wakurugenzi wa hiyo kampuni, sawa? Mtakwenda mtawapigia simu, ombeni appointment, nendeni mkazungumze nao, muulize, je, hiyo barua ni fake? Is it true kwamba mkutoa hiyo barua? Watakwambieni. Then mtaona ukweli kwa sababu TFF haijawahi kudispute kwamba ile haidaiwi, na kama ilikuwa haidaiwi isingelipa. Na kama kulipa si kuna procedure, utaratibu wa kulipa upo. Ni nani aliidhinisha malipo? Benki, nyumba ilivunjwa, mliporwa? Hapana. Kwa hiyo sasa hii ni hila, lakini mwisho wa siku ukweli utajulikana. Nina imani kabisa.